Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Ujumla wake naweza kusema ni nzuri kwa sababu mpira umetulia, hauna hekaheka nyingi, lakini kwa ujumla mpira hauna kasi, hakuna spidi kabisa, na ni kwa sababu Simba wamekuwa na kujiamini zaidi, wana dominate, wanapiga pasi wanavyotaka. Mtibwa akiwa anaonekana kuwa na hofu ya kuingia miguuni kuchukua ile mipira kwa wasiwasi kwamba wataacha mianya mingi, kwa hiyo wanasubiri Simba asogee ndio wajaribu kupambana kupokonya mpira wa regain possession, alafu waanze kucheza. Kwa hiyo kwa ujumla, kitaalamu tunaita economy speed, ni kasi ya kutunza tunza nguvu za mwili hivi. Hakuna haja ya papatu papatu sana, kwa sababu mpira mwenyewe umeonekana kuwa sio mgumu kiwango kile, japo unaonekana kuvutia kwa sababu ya vitu fulani fulani vya kimpira. Simba amekwenda mara 17 kwenye eneo lake la mwisho kutafuta bao na imemsaidia, amepata jumla ya mabao matatu dakika 8, 18 na 43. Mtibwa amekwenda mara 9 hajapata bao. Mipira ilipigwa golini on target Simba 6 na off target 6, jumla 12. Upande wa Mtibwa on target mipira miwili, off target mitano, jumla 7. Magoli ya kukosakosa ambao huenda angekuwa mabao kama kungekuwa na utulivu wa kutosha. Ndani ya penalty box Simba nafasi mbili, nje ya penalty box hakuna. Mtibwa sio nje wala ndani, hawajakosa bao la maana ambalo watu ungeweza kuuma vidole ama mkatamani kuzima redio zenu. Mashambulizi kupita pembeni, side build up. Kwa upande wa kushoto Simba cross 4 na upande wa kulia 6, jumla 10, na zote zinapigwa na fullbacks Kapombe pamoja na mwenzake Hussein Shabalala Junior Zimbwe. Kwa upande wa Mtibwa cross moja kushoto, cross moja kulia. Kwa takwimu hizi tu peke yake unaweza kuona namna jinsi backline ya Simba ilivyo relax, na kuna kitu huku chini nitakisema kinacho reflect kukosa pressure kutokana na mashambulizi kutokuwa ya nguvu kwa upande wa Mtibwa kwenda Simba. Foul za penalty box hakuna, nje ya penalty box kwa maana box to box 4 kwa upande wa Simba, 6 I'm sorry, ya 6 sawa kwa upande wa Mtibwa. Offside 3 kwa upande wa Mtibwa, kwa upande wa Simba 3, Mtibwa nil ama 0. Kadi hakuna. Kwa nature mpira ulivyo, sitarajii kuona kadi hata ya njano, sijui labda hapo baadaye, lakini first half mpira ulikuwa unaonekana ni wa nafasi sana. Mabao matatu kama alivyotangazwa na Enoch Buyane. Kona kwa upande wa Simba hawajapiga kona hata moja, si magharibi si mashariki, na hii ni kwa sababu mipira inayokwenda ya hatari kwenye eneo la mwisho ni kidogo mno. Kwa hiyo mabeki wa Simba wanaokoa mipira kiulaini, wanaondoka, wanapasiana, wanacheza. Pressure mara nyingi ndio inayozaa kona, otherwise hakuna kona. Hizi zilizotokea tatu kwa upande wa Mtibwa walizopata zilikuwa ni pembeni, nje ya penalty box, wakijaribu kwa attempt kupiga cross, walinzi wanaiondosha ile mipira ama inawagonga inakuwa ya kona. Otherwise pressure ni ndogo sana kwenye final third. Yaliyotokea kiwanjani ambayo yanatufanya tuseme, ambao huenda kali sehemu ya ufundi ambao unajitokeza na walimu wanayaona. Mawasiliano kati ya goalkeeper na walinzi wake upande wa Simba yako safi. Visual na verbal communication ni muda wote, wana switch play muda mwingi, kulia kushoto, kushoto magharibi. Kwa hiyo inawasaidia sana kutawala kiwanja, na imekuwa ni kazi ngumu sana kwa Mtibwa kukaba kwa sababu ya utaratibu wa kubadilisha mipira kutoka kwenye shinikizo kubwa kwenda kwenye dogo, high pressure to low pressure movement. Footwork transmission ya Simba kama kawaida yao iko safi, wanapiga sambusa nyingi kwa msaada wa kujipanga watatu ama wanne, triangular movement tunaita. Kiwango cha usambazaji wa mipira cha juu sana, panorama range kitaalamu tunasema. Wing backs kama kawaida yao wanapanda na kurudi, na ndio hizo cross zilizopigwa ni Kapombe na mwenzie Hussein Shabalala. Simba wamecheza wamerelax mno, hawana tension kabisa, lakini midfield yao haijapata shida kwa sababu haijakabika, haikabwi, wanacheza wakiwa huru. Na kingine, Mashambulizi yote ya Simba yanaanzia kwenye mstari wa nyuma, kwa maana backline, wanasongaza mipira taratibu, wanashikana viungo wao katikati, mipira inapanda, wanaondoka. Kwa hiyo ile supply line ya Simba imekuwa na kazi kubwa ya kuanzisha mashambulizi muda wote, na wao kwa namna wanavyocheza muda mwingi, Tadeo Lwanga yuko mbele ya walinzi wawili wa Simba, Joash pamoja na mwenzie Sergio Pasco Wawa. Otherwise second half kama kutakuwa na pressure labda watabadilisha, lakini sasa hivi wanacheza wakiwa wametulia mno na wamerelax, kwa sababu front line ya Mtibwa haina nguvu kubwa, hawako aggressive kuiharass backline ya Simba. Mtibwa anacheza kwa mtindo mwanzoni wa kushambulia kwa passing left counter play system, lakini hazijazaa matunda kwa sababu walikuwa wanaondoa mipira kwa kutumia vichwa ama kwa kutumia miguu yao walinzi wa Simba. Kwa hiyo naona baadaye wamebadilika, wakawa wanacheza pamoja pamoja, tunaita group play, wanakwenda pamoja. Mwanzoni walikuwa wanaitupa mirefu, wakaona haina faida, badala yake wanashambuliwa wao endapo Simba wakinasa mipira. Kwa hiyo mbadilisha. Midfield ya Mtibwa hawana options, yani hawana plan B, wanacheza vile vile toka wameanza mpaka dakika 45. Fullbacks hazipandi mara moja moja mbili hivi, muona Kesi na mwenzie Baba Ubaya wakipanda na hasa kwenye kupiga fouls, lakini ku overlap wakiwa either wanapita ndani ya kiwanja ama nje ya kiwanja wakipishana na washambuliaji wao wa pembeni, imetokea mara mbili tu. Otherwise kwa mtindo huu bado fullback wa Yanga watakuwa na nguvu kubwa, kwa sababu wanavuka mstari wa katikati na wakuta walinzi wale wa pembeni wa Mtibwa wakiwa bado wamebaki nyuma, wamekaa chini kule, kwa maana wanasubiri mipira ifike eneo lao wafanye ulinzi. Mashambulizi ni dhaifu, naweza kusema hivyo, haijawa na majaribio ya kutosha. Kwa hiyo hakuna hekaheka kwa upande wa goli la Simba. Manula amerelax. Passing discipline sio ya kutosha, kwa maana usahihi haupo sana kwa upande wa Mtibwa, lakini pia kuplan mipango mapema, early programming, pamoja na mipira kupita kwenye njia sahihi, passing angle. Kwa hiyo imewafanya jumla wake naweza kusema ni nzuri, kwa sababu mpira umetulia, hauna hekaheka nyingi, lakini kwa ujumla mpira hauna kasi, hakuna spidi kabisa, na ni kwa sababu Simba wamekuwa na kujiamini zaidi, wana dominate, wanapiga pasi wanavyotaka. Mtibwa akiwa anaonekana kuwa na hofu ya kuingia miguuni kuchukua ile mipira kwa wasiwasi kwamba wataacha mianya mingi. Kwa hiyo wanasubiri Simba asogee ndio wajaribu kupambana kupokonya mpira wa regain possession, alafu waanze kucheza. Kwa hiyo kwa ujumla, kitaalamu tunaita economy speed, ni kasi ya kutunza tunza nguvu za mwili hivi. Hakuna haja ya papatu papatu sana, sababu mpira mwenyewe umeonekana kuwa sio mgumu kiwango kile.